Je, unakumbuka kuhusiana na tarehe ya 12 siku ya Jumapili mwezi huu, Simba dhidi ya Young Africans ndo pambano ambalo inawezekana linazungumzwa zaidi mitaani kuliko kitu kingine chochote. Hizi timu zina michezo hapa karibuni. Kwa mfano leo tu kuna michezo lakini haizungumzwi sana, licha ya kwamba Simba leo pia anakabidhiwa ubingwa, lakini hilo jambo halizungumzwi sana. Jambo linalozungumzwa ni tarehe ya 12 mwezi wa 7 mwaka 2020 siku ya Jumapili. Wote kwa pamoja tunajua itakuwa ni siku nzuri sana kwa nusu fainali itakayokuwa ya kibabe. Tunatamani kuona mchezo mzuri, soka likipigwa, kwa sababu kwanza ni dimba la taifa, hakuna kikwazo cha pitch wala nini. Sio kama mapambano yaliyopita labda Biashara United ya Ndanda au mengineyo kama hayo. Kwa hiyo tutatamani kushuhudia pambano zuri lenye utulivu wa hali ya juu. Kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck ameweka wazi pia kwamba muda wa kuiwaza mechi hiyo bado haujafika kwa kuwa ana mechi ya kucheza kuvana na wapinzani wake kabla ya kuvana na wapinzani wake hao kwenye mchezo wa kombe la shirikisho ya hatua ya nusu fainali uwanja wa Taifa. Kocha huyo pia amefunguka kwamba ameweka kiporo Young Africans kutokana pia na hali ambayo yeye anaiona kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo anaona inafaa zaidi, ambako anazungumzia kwamba maandalizi yako vizuri na ameweka kiporo kutokana na akili yake kwa sasa ni kuwaza ligi kuu Tanzania bara iliyo mbele yake, kwani anataka kushinda licha ya kwamba tayari wameshakwisha kutoa ubingwa. Sven amesema lengo lake kabla ya mechi hiyo ya Julai 12 siku ya Jumapili itakayopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ni kushinda pia mchezo wake wa leo dhidi ya Namungo, ambako licha ya kwamba kumekuwa na ndo mabingwa tayari, lakini Sven mwenyewe anasema Simba hii leo Julai 8 inamenyana na Namungo katika uwanja wao nyumbani, katika uwanja wa Majaliwa Stadium kwenye mchezo utakaochezwa uwanja wa Majaliwa kama nilivyokujuza hapa. Na huu ni moja kati ya mchezo ambao kwa upande wa Namungo anaonyesha kuhitaji matokeo zaidi ili kuendelea kujiimarisha katika nafasi ambayo wapo, lakini pia kudhihirisha nguvu yao ya kupanda kunako ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ndo wamepanda msimu huu, lakini pia wamejitahidi kuweza kuzisumbua timu hizi kubwa. Na ikumbukwe mchezo ule wa kwanza waliocheza Dar es Salaam, Simba walishinda kwa tabu sana, ilikuwa ni 3-2, lakini kulikuwa na zengwe kidogo hapa tala waamuzi kipindi hicho, na kumbukumbu zangu zinanituma hivyo, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinawapa imani kubwa pia Namungo kuweza kuona namna gani ya kuweza kupambana katika mchezo huu, licha ya kwamba wanawakosa wachezaji kadhaa akiwemo Lusajo, lakini pia bado wanaamini kwamba watafanya vizuri, licha ya kwamba Simba pia wanakabidhiwa kombe lao mbele ya Namungo hii leo mara baada ya mchezo huo kumalizika. Kwa hiyo Namungo hawataki hiyo fedheha ya kwamba wakabidhiwe kombe mbele yao huku wao wamefungwa. Kwa hiyo wenyewe watataka kupambana pia kuweza kuonyesha, lakini Simba pia watataka kupambana kuweza kuonyesha kwamba wanakabidhiwa kombe ama ubingwa wao wakiwa na matokeo mazuri ambao wameyapata katika mchezo wao dhidi ya Namungo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa aina yake, binafsi na uona hivyo kwa macho ama kwa jicho la soka, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunasubiri kwa kiasi kikubwa kuweza kuona ni kipi ambacho kinaweza kuwa sehemu ya pambano hili. Je, litakuwa ni pambano lenye ushindani kiasi gani? Nina mtazamo juu ya hilo, unaweza pia ukaniambia pia hapa. Baada ya hapo mambo mengine pia yakaendelea, lakini tulitazame pia pambano la Namungo dhidi ya Simba ambalo lapigwa muda mchache ujao, yani lapigwa saa 10 za jioni ama alasiri kujia moja kwa moja kuweza kuona namna gani ya kuweza kuingia katika harakati pamoja na hizi ama michakato mzima pia endelea hivi sasa kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Kevin Novati. Una nafasi ya kuweza kumsikiliza kocha mwenyewe Sven Vandenbroeck wakati anafungukia swala hilo, lakini pia akizungumzia mchezo huu dhidi yao na kuelekea katika mchezo wa tarehe 12. Yeye amesema ngoja kwanza amalize hichi ambacho kiko katika mikono yake kwa sasa hivi. Mara baada ya hapo atazungumza kuhusiana na mchakato kuelekea kwenye mchezo dhidi yao na Young Africans ambao ni mchezo wa aina yake kwenye ligi kuu. Ameshakutana mara mbili kwa sasa hivi kwenye nusu finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup wanakutana kwa mara ya tatu, na mara ya mwisho wanakutana Young Africans alishinda kwa bao 1-0. Kwa hiyo utaona huo mchakato umekaaje kubwa. Yote kwa yote, tuungane hapa na Sven Vandenbroeck, mtaalamu wa soka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kocha mkuu ndiye anaeleza hapa mikakati mizima imekaaje.
We're in a transit period. What I mean is that we're in between of two important games of the cup. And of course, you have to keep on playing and you have to show a good image. But what we do is not always 100% in function of a result. It's more in function to be ready on Sunday. So preparations for the Namungo game, in fact, you have to see it as preparation for Sunday and not for Wednesday. We will stay here in Mtwara to train, and we will leave on day game early in the morning to play, and we come back even to Mtwara after the game of Namungo. If you talk about preparations in football, we just have two training sessions that will be this morning, what's already done, tomorrow morning, and a lot of rest. We just have to see that we have a competitive team on Wednesday, but the most important is that we are fit on Sunday. I think everyone knows the injury we have. That's Kapombe, and that's for another 4 weeks. So he will be out for the rest of the season, unfortunately.
Last game you in FA, last game you
What is the past showing us?
Sunday game.
Yes. Yes, I know, but you talk about a game that was 3 months ago. That's the past. The past doesn't interest me. There's only one thing, that's the future. So talking about past and things that doesn't help you, because there's only tomorrow we can live. Yesterday is dead already. So there's no intention to mention a game of 3 months ago. Do they have to support us only on Wednesday when we receive the cup? So it's a suggestive question with no answer of my side, because fans are supposed to be there every game, maybe every training. And okay, now we receive the cup, but we don't win the cup tomorrow, the trophy from the league. We won it already 10 days ago. And everywhere where we go, we always have fans. So I don't have a special message to them, because they're always there. And that's how it is. We're a big team, we have a lot of fans. Even if we travel to Mwanza or we travel here or we travel to, we always have good fans to support us. And they don't have to support us when everything goes well. Sometimes we need them much more when we have a difficult period in a game, or we only have a draw. That's when we need them more than when we win, because when we win, everyone is happy automatically. But when we have some difficult moments, that's where they can help us to boost our energy, our emotions, our competitive mindset. That's where we need them most. So maybe there's a message to Sunday and not to Wednesday. When there's a difficult moment in the cup game, that's where we need them more than on Wednesday.
Tunaheshimu Namungo, ni timu nzuri kama ulivyosema, ni moja ya timu iliyoonyesha kiwango kizuri katika michezo ya ligi kuu. Na isitoshe tunaenda kucheza kwa nyumbani kwao, tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Pia ni mchezo muhimu kwetu kwa sababu ndio ni siku ambayo tunakabidhiwa kombe letu. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana kushinda, lakini naamini mchezo huu utakuwa ni mgumu sana kwa sababu tunakutana na timu nzuri tena iko nyumbani. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea maandalizi yetu, tunasikiza walimu wetu nini watachotuambia, plani zao watazokuwa nazo kwa mchezo huo ili tuweze kwenda kucheza na Mungu akitusaidia tuweze kupata ushindi. Muhimu kwanza ni mchezo sana huu wa Namungo, kwanza tuweze kushinda tumalize, lakini naamini hata huo mchezo pia utakuwa sio mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ukizingatia timu zote ni kubwa. Yanga ni timu nzuri, pia sisi ni timu nzuri.
Tosha tufunga mchezo uliopita, lakini tunaamini yaliyopita yamepita. Tunakiangalia nini kilichokupo mbele, tutajiandaa kwa ajili ya mchezo huo na tutaenda kupambana ili tuweze kushinda mchezo. Pia ukizingatia pia ni nusu fainali, kwa hiyo itakuwa ni moja tiketi yetu sisi ya kwenda fainali. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu, lakini naamini tutapata maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu na tutaweza kushinda.